Majira ya saa 9 dakika 45 ilifika katika mlima Nkondwe ambapo iliserereka kwa umbali wa zaidi ya mita 150 kabla ya kuserereka kutumbukia katika korongo kubwa lenye kina cha mita zisizopungua 75, ambapo chini ya korongo hilo kuna mto. Ingawa ile gari iliviringita na kutumbukia, lakini haikufika katika ule mto. Sisi Jeshi la Polisi tunachunguza chanzo cha tukio hilo.
Na katika vifo vya watu hawa 9, wanaume walikuwa ni 5 ambao watu wazima ni 2 na watoto 3 pia walipoteza maisha, wote wakiwa wa kiume. Lakini pia wamepoteza maisha wanawake 4 ambao wote ni watu wazima. Kati ya hao watoto 3 waliopoteza maisha, kuna mtoto mmoja alikuwa na range umri wa kati ya mwaka 1 na 2, lakini mwingine alikuwa na range miaka 5 mpaka 6 na mwingine kati ya miaka 7 mpaka 9. Lakini katika wale wanaume tulikuwa na mzee mwenye umri wa miaka 45 mpaka 50, lakini tuna kijana mwenye miaka kati ya 25 mpaka 30. Katika zile maiti 5 walikuwa na range kwenye umri huo. Lakini kwa hawa wanawake 4 ambao wamepoteza maisha, kulikuwa na wanao range kati ya miaka 18 na 22, lakini mwenye umri mkubwa kabisa alikuwa na range kati ya 30 mpaka 35. 33. Kwa tunaona wanawake walikuwa ni rika lile la miaka 18 mpaka 35. Na kati ya hao wanawake 4, mwanamke mmoja wapo alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo alikuwa na mimba ambayo kwa kuipima ina takriban wiki 20. Kwa naye amepoteza maisha. Kata majeruhi hawa na majeruhi ambao tumeendelea kuwahudumia hapa kwenye ngazi ya hospitali ya wilaya, lakini tumeendelea kurifaa wengine ambao tumeshapeleka 2, lakini kuna gari moja ambalo lilipitiliza moja kwa moja kwenda hospitali ya mkoa. Lenyewe lilikuwa na majeruhi 4. Kwa hiyo wenyewe wanahudumiwa hospitali ya mkoa ambao nao wanaendelea vizuri. Lakini pale pale kwenye ajali wataalamu walipofika, kuna majeruhi ambao walipata huduma pale pale na wamefanikiwa wenyewe kuondoka. Kwa hiyo tuna majeruhi 5. Kati ya wale majeruhi 5, mwanamke ni mmoja ambaye alikuwa ni mdada kati ya miaka 15 mpaka 18, lakini tuna wanaume ambao walikuwa ni 4, kati yao watu wazima 3 na mtoto mmoja. Wao waliweza kupata huduma ya kwanza na walianza wenyewe wameruhusiwa kurudi nyumbani.
Tulikuwa tunateremka kwenye mteremko mkali ambao ulikuwa na kona ya ghafla. Sasa baada ya kuwa tunakaribia kwenye kona, ghafla gari ilienda kwa kasi kidogo, kama vile breki imefeli na kona ikashindikana, ikawa imepitiliza kwenda shimoni. Badala ya kukata kona ikapitiliza kwenda shimoni. Ndivyo ilivyotokea. Na mimi baada ya kuwa imeteremka pale niliona tu kama giza. Baadaye nikawa nimefumbua macho nikakuta ninaumia, niko ndani, gari imekaa imelala juu chini. Nikajitahidi kujikwamua kutoka, japo palikuwa na kanafasi kadogo, nikapenya nikatoka. Maumivu niliyopata ni ya mkono na kichwani kidogo, lakini pia na upande wa pua na jicho kidogo, na kwenye mguu nimeumia kwa kiasi fulani kidogo sana, kama mikwaruzo kidogo.
Mimi ndo mtu wa kwanza nafika pale. Kiukweli ajali ilikuwa ni mbaya sana sana. Kwa kuangalia haraka haraka pale, dereva alikuwa spidi kubwa, lakini nilijitahidi kadri ninavyoweza. Sina glavo, ila niliona wale ni binadamu wenzangu. Nimefiwa mikononi watu kama wanne hivi mikononi mwangu katika jitihada za kuwaokoa. Maiti zilikuwa ni nyingi, ila kifupi inasikitisha, ajali ni mbaya. Dereva wachunge sana, barabara zetu ni mbovu. Na mwenyewe nilimpa msaada, kavunjika mguu, tena kavunjika vibaya sana. Niliuliza ni nani, ni dereva, ila pia naye nilimpa msaada. Na mtoto mama yake kanifia mikononi, yule mtoto anaweza kuwa kama na miezi 6 hivi. Mtoto kaumia usoni, kanisikitisha sana. Mama yake kanifia mikononi, katoto kakatupa, nimekachukua nikakaweka ambao sehemu ni salama, ila wakaniambia polisi wapo. Kifupi nilijisikia vibaya kwa sababu na mimi na familia.
Eneo hili ni sehemu mbaya ambavyo jinsi tunavyoielewa, lakini naishauri tu serikali yetu iweze kutusaidia eneo hili kwa kuwa hii barabara imeshapangiwa kwa ajili ya mpango wa lami, ni bora waje waanzie kwenye eneo hili, maanake ni eneo baya sana na kiasi kwamba mara nyingi sana hapa watu waga wanapoteza maisha.
Ni ajali za mara kwa mara.
Kwa ajali hii ambayo imetokea, ajali ya basi la Komba's ambayo inafanya safari zake kutokea Kigoma kuja mjini Mpanda, ambayo wakati inatoka Kigoma kuelekea Mpanda ilipofika mlima Nkondwe ilipata ajali na kuweza kutumbukia kwenye makorongo katika mteremko wa mlima. Na taarifa mpaka sasa hivi waliopoteza maisha ni 9 na majeruhi ni 30. Na majeruhi wanaendelea kupata huduma kama mnavyoona hapa. Na wale ambao hali zao sio nzuri kuweza kupata huduma za hospitali ya wilaya wamekimbizwa kwenye hospitali ya mkoa, na huko pia huduma zinaendelea. Nichukue nafasi hii kwanza kuwatakia uponaji wale majeruhi 30, wapone mapema ili waweze kuendelea na shughuli zao za kiuchumi. Lakini nitumie pia nafasi hii kuwapa pole sana wote ambao wameguswa na vifo vile 9 vya Watanzania wenzetu ambao kwa sasa wako mochwari ya hospitali ya mkoa. Niwape pole sana na Mwenyezi Mungu awape utulivu. Hata hivyo, kwa sababu bado huduma zinaendelea kutolewa hapa, utambuzi wa miili ya marehemu kwa maana ya majina pamoja na majeruhi, kazi hiyo inaendelea kufanyika na taarifa itakapopatikana itatolewa kwa vyombo vya habari.